Ebana, hadi leo hii watu wengi wanajiuliza hivi ni pepo gani ambalo lilimkuta Ali Kiba. Ali Kiba alikuwa tayari ametengeneza familia nzuri kabisa, familia ambayo ilikuwa inapendeza. Na unakumbuka kipindi ambacho Ali Kiba amefunga ndoa na Bi Amina ilikuwa 2018 pale. Kiukweli ilikuwa ni moja kati ya kapo ambazo zinakubalika sana. Bi Amina alikuwa ni mwanamke mzuri, ni mwanamke ambaye alikuwa anasifiwa kwa kila sifa. Alikuwa ni msomi, alikuwa ni mstaarabu, alikuwa ni msafi, alikuwa ni mrembo haswa. Sasa kwa bahati mbaya Ali Kiba pamoja na Bi Amina wakaja kuachana mwaka 2022 na ndoa yao ilidumu miaka 2 tu, na baada ya hapo kila mmoja akasonga mbele na maisha yake. Lakini cha kushangaza na cha kufurahisha kidogo, Ali Kiba alikuwa tayari amepata watoto wawili wa kiume kutoka kwa Bi Amina, na watoto hawa ni wazuri kabisa, na mbaya zaidi watoto hawa sasa hivi kwa asilimia kubwa sana wanaishi huko kwa mama yao. Hilo ni jambo ambalo linamuumiza sana Ali Kiba. Unajua, Ali Kiba inasemekana kwamba ni mtu ambaye anapenda kukaa sana karibu na familia yake, anapenda kukaa, I mean, anapendelea sana kukaa karibu na watoto wake na vitu kama hivyo, lakini Bi Amina imekuwa ni ngumu sana kuwaruhusu watoto wake waweze kuja Tanzania kuishi na Ali Kiba. Sasa leo Ali Kiba inaonekana ni wazi kabisa kwamba amewamisi sana sana hawa watoto na anatamani kuwa karibu nao watoto hawa na vitu kama hivyo. Unajua bana, kuna raha ya kuwa karibu na familia yako, kuna raha ya kucheza na kuwa karibu na watoto na vitu kama hivyo, na hilo ndio jambo ambalo Ali Kiba analitamani sasa hivi. Basi moja kwa moja Ali Kiba ameposti video ya watoto wake, na hii naona ilikuwa ni mwaka 2021. Hawa watoto walikuwa bado wadogo kabisa, na utaona jinsi ambavyo Ali Kiba alikuwa anaonekana kabisa kwamba anawapenda sana watoto wake na amewamisi sana watoto wake, lakini kwa sasa hivi inakuwa ni ngumu sana kuonana na hawa watoto hadi baada ya muda fulani, kwa sababu watoto hawa hawaishi tena Tanzania. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Uwe na siku njema.